Wapenzi watazamaji, Kenya sio salama. Kenya ukifichua maovu yote ambayo William Ruto anafanya, unaandamwa na serikali. Siku ya Jumamosi tarehe 27 Juni mwaka 2026, mtangazaji muhariri wa KTN, ukipenda The Standard Media Group, alinusurika kutekwa nyara na wanaume wanne ambao walikuwa kwa gari aina ya Toyota Probox wakiwa na silaha hatari. Hii inakuja siku chache tu baada ya William Ruto kulia eti kwamba KTN na Standard Media Group ya Moi wanamuonea. Sasa ninaomba tuweze kuangalia chapisho ambalo limeweza kutolewa na KTN kusapoti yale ambayo nimezungumza. Angalia hapo, wanasema kwamba four armed men in a Toyota Probox attempt to abduct Standard Group Associate Editor Alex Kiprotich in Nakuru early Saturday, days after President Ruto criticized the media's house news coverage. Unaona hapa sasa imefika mpaka wanahabari hawana uhuru. Mwanahabari akifichua kwamba rais uliahidi wananchi kwamba utashukisha bei ya gasi kutoka 1500 mpaka shilingi 300, unakujiwa. Rais aliahidi kwamba chini ya miezi 6 atakamilisha uwanja wa Masinde Muliro ukuwe international, mpaka aite Arsenal, timu ya Arsenal pamoja na timu ya Manchester United wakuje kuchezea pale. William Ruto anaona kwamba hapo anaonewa. Juzi tu siku mbili William Ruto aliweza kulalamika hivi, naomba uweze kuona, aliweza kulalamika hivi, naomba uweze kuona hapa. Alisema hivi, chapisho mbili: Gideon Moi, your Standard Media is 5 day a week extortionist propaganda headlines on me and my administration. Transformative track record will get you nothing and nowhere. Blackmail to yield to your greedy, never. Kenya belongs to all Kenyans, not you alone. Jaribu 8 days a week, do your worst. Akaja tena akachapisha kwamba bro, the billionaire, you are hiding behind debts, forcing many months unpaid labor, slaving to defend your Standard headlines, bold extortions, gangstream driven by greedy, heartless to your loyal workers, insult to journalism and betrayal to free media that Standard once belonged. Unaona William Ruto anazungumza eti kwamba Gideon Moi halipi wafanyakazi. William Ruto hapa anasema eti kwamba William Ruto anasema kwamba Gideon Moi anatusi watangazaji kwa kutowalipa. Hichi ni nini ambacho William Ruto amefanya kwa kutuma majambazi waende kukamata huyu mwanahabari au kumteka huyu mwanahabari wa KTN? Si hayo ni matusi? Kwanza hata si matusi, ni unyama. Kwa sababu ninakumbuka kipindi kimoja William Ruto alisema kwamba they must protect media Even if they write propagandas.
We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. We must defend that right.
Lakini ni nini ambayo anafanya? William Ruto, kama haujamsoma, wacha nikuambie hivi. Kama haumsapoti, anasema kwamba you are blackmailing him by exposing him. If you are not supporting William Ruto and if you are exposing his lies, anasema kwamba unatumia media yako kumblackmail. Let me ask you, ladies and gentlemen, I'm not standard media journalist, but I can tell you the government owes Standard Media 1.2 billion. Serikali iko na deni ya Standard Media ya 1.2 billion. Haijawahi walipa. Iwapo wangekuwa wamewalipa hao watangazaji ambao William Ruto anasema eti kwamba hawajalipwa, wangekuwa wamelipwa. Kwa hivyo yeye ndio yuko na madeni ya KTN, anataka kujifanya mzuri. Number 2, walimu ni wangapi ambao William Ruto aliambia ataongeza mshahara? Polisi ni wangapi ambao aliambia ataongeza mshahara? Tuko na Wakenya ambao William Ruto aliahidi kwamba kama unapokea 30,000 and below ataenda kuwaondoa msilipe ushuru. Hajaweza kuwaondoa. Aliahidi madaktari kwamba atawaongezea mshahara, hajawahi waongezea hata shilingi. Where does William Ruto get courage of attacking Gideon Moi that halipi wafanyakazi kipindi yeye kuna watu ambao hajaongezea mshahara, kipindi yeye kuna nurses hapa nchini ambao wamepeana notice wataandamana, hawajalipwa mshahara. Kuna hawa community workers hawa ambao wanazunguka kwa kila kijiji hawajalipwa mishahara. Where does William Ruto get that courage of telling Gideon Moi that you do not pay your workers? Sasa iko hivi mtazamaji wangu, KTN is doing a nice work. Na wacha niwapigie kampeni leo. Wewe tuangalie mchana yote, lakini ikifika saa 1 jioni na saa 3 usiku, fungulia TV yako KTN, angalia news zao vizuri kabisa. They are doing a Lord's work. Yani haijapita hata wiki, KTN waliamua kuleta uongo wote wa William Ruto. Like yesterday, my fellow journalist Herman Kamariki and Vera Moraa waliweza kuexpose uongo wote ambao William Ruto aliweza kupeana Kenya nzima tangia alipoweza kuchukua uongozi. Unaweza ukaenda KTN uangalie title ambayo inaitwa The Return of the Gallery of Ruto's Lies Expose. Utaona ukora wote ambao William Ruto amepeana, ahadi ambazo aliweza kupeana na hajaweza kuzitimiza. Bwana Herman Kamariki na yeye ameweza kufanya kazi ambayo wabunge wanapaswa kufanya, kumwambia William Ruto hapa umekosea, hapa haujafanya. Sasa hayo mambo ndio yameuma William Ruto is now sending goons, is now sending abductors to abduct journalists. Kwa hivyo kazi ya mtangazaji ni kutetea serikali. So should I sit here to defend the government kipindi ambapo wananchi wanateseka hapo nje? So should I sit here to defend William Ruto when he is a chief liar? No. Kwa hivyo William Ruto If you think that because you are a Kalenjin and all Kalenjins should defend you, we are sorry. William Ruto thinks that because he is a Kalenjin and Gideon Moi is a Kalenjin, now he qualifies, William Ruto, he qualifies to be a Kalenjin kingpin. So everyone should crawl, everyone should kneel for him. Nonsense. Eti sasa wameenda kukamata huyu editor mwenye anaitwa Kiprotich kwa sababu ni Mkale na kwa sababu anafichua uongo zote ambazo William Ruto anafanya. We are not in a kangaroo state. Hatuko kwa nchi ambayo ni ya mtu binafsi. Ili nchi iweze kusonga mbele, demokrasia lazima iwepo, na hiyo demokrasia lazima wapinzani wako upande wake, wale ambao wanamulika serikali, na lazima serikali ikae upande wake wafanye kazi. William Ruto once a time he told Kenyans that he wants a vibrant opposition. Alipoona kwamba opposition imekaa vibrant, akawanunua akawapeleka kwa serikali. Media imeamua kukua vibrant opposition. He now wants to intimidate them by abducting the media journalists. Shame on you, President Ruto. Shame on you, President Ruto. And I repeat, shame on you, President Ruto. We are in a democratic country. We cannot continue like this, and we are not going to kneel before you. We are not, no, we are not going to kneel before you. Sisi tunafanya kazi ambayo wabunge wanapaswa kufanya. Uliamua kununua wabunge wote umewapeleka kwa serikali. Sisi hatuwezi tukanunulika. I don't know what is your take. Kuenda kutuma watu waende kuteka watangazaji wa KTN, that is too low for President Ruto. Wait for the comeback from KTN jioni.